Fulani.
Nimetosa.
Si kila mara ati mimi ndio napiga kelele kwa wanasiasa. Hiyo ndio ombi langu kwa Azimio. Na hiyo ikuwe nisimame kwa viongozi, sana sana viongozi wetu wa Azimio, ya kwamba wakati tunafanya kazi kwa bidii sisi ni watakatifu, lakini wakati umepita nje kidogo, oh, wewe umehama.
Ongea one hour, one hour.
Hatujahama, tuko ndani ya Azimio na tutoki mbali. Tutasema ukweli yenye haina nguo, ya kwamba mahali imefika, lazima vijana ndani ya Azimio wapewe haki yao kama vijana,
Kunisumbua.
Yes. Toa dafu.
haki yao kama vijana.
Yes. Yeah.
Mahali imefika, lazima viongozi wetu, tukitoa RailaOdinga peke yake, lakini hao wengine wamebaki, lazima watupee haki yetu.
Amen.
Lazima, lazima watupee haki yetu kama vijana, na kama watakatalia,
Yes. Yeah.
Hey,
tunachukua sisi kwa lazima,
Biblia inasema nini?
tutachukua kwa lazima.
Yes.
Ni lazima, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi ndio wachemsha ngoma, lakini wenye wapiga ngoma wako.
Yeah.
you are wise.
Lazima sisi ndio tupige hiyo ngoma,
Ai, unaongea Kizungu.
Sema tena, sema tena.
Wanapigia Ruto makofi bana.
You are wise.
lazima tupige hiyo ngoma.
Wazoea watu wana Iko kwa kitabu bwana.
Mahali imefika, sisi kama wanabunge wa wananchi wa Jacaranda, inaitwa the People National Assembly,
Ndio hiyo sasa.
Independent.
hapa headquarter ya mabunge zote ya wananchi.
Ndio hiyo.
Kenya mzima.
Haki ya Mungu.
Kama mimi ndio spika lao, lazima vijana wapewe haki zao,
Spika wao pana lao.
Yes.
lazima wapewe haki zao kama vijana.
Hey, bye bye.
Na hivyo ndio tunasema hivi ya kwamba mahali imefika, Bwana Nuru Okanga, Omosh Wanawa na mimi, wale wanasiasa, si wale joka, wale wanasiasa, lazima tutishe haki yetu kwa Azimio na tuanze kampeni mapema kwa niaba ya Azimio kama vijana,
Riswa. Yes, hatukuji na Azimio, tunakuja na chama ingine.
na inaitwa The People Party, kutenda
Inaitwa
Yeah.
kesi baadaye,
Hata
sema spika wao.
spika wao.
kama unakuja na chama inaitwa Pengele Kipugulu, bora ni chama.
So nasema hivi, lazima sisi kama wanarika tupate haki yetu. Mimi ninafurahi sana watu wa UDA walikuwa wanafikiria kama tutafanya maandamano na wakule. Baba lala kabisa, hata ukipenda lala kitanda moja na William Ruto. Waumie.
Hiyo kitanda ya Ruto iko na ugonjwa.
Maandamano is not allowed.
Waumie. Mahali imefika lazima kijana ajue ni nini anataka na anatafuta nini yeye kama kijana. Na kwa nini amezaliwa kama kijana.
Ukweli.
Na role yake kama kijana ni gani?
Enough is enough.
Lazima mahali imefika.
Ina
Kama kuna wasiasa wamekaa kwa kona wanafikiria kwamba tutafanya kazi yao. My friend, imefika mwisho.
Enough is enough.
Tutawapanga. Tutawapanga very soon. Tutawapanga. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, nataka nikuambie hivi bure, usinilipe.
ai Steve, Steve.
Steve.
Endelea kukaa kwa bipartisan. Utapata mwana si wako.
Bwana,
Endelea kukaa kwa bipartisan.
wacha kuambia ukweli bwana.
Acha kuambia Kalonzo ukweli bwana.
Mahali imefika, endelea kukaa. Ndugu wa Yesu Kristo anajipanga na chama yake, wewe unaendelea kukaa kwa bipartisan. My friend, come 2027 utakuwa namba 10, ndugu Yesu anaenda free. Endelea kukaa kwa bipartisan. Endelea kukaa. Lazima ujue unataka president ama unataka kujoke na sisi.
Ana
Na kama unaendelea kucheza, tunaambia Babu Owino, tafadhali jipanga uchukue uingie na Ruto kwa ring.
Kalonzo anapenda chai na sausage.
Jipanga.
Wacha kunywa chai na sausage.
Jipanga. Ya mwisho nataka kupongeza CS wa sport ya Kenya yetu,
Mheshimu Kalonzo bwana, mheshimu Kalonzo.
Yeah.
Bwana Ababu Namwamba, kwa kitu moja.
Ai.
Kijana mzee.
Tangu tukue independent since 1963, the first time tumepata CS ya sport ambayo akili yake inafanya kazi.
Oh.
Ya kwamba 2024
Oh.
That is a lie.
kuna kitu inaitwa CHAN, Africa Champions League, inaletwa hapa Kenya.
That's a lie.
Haijawahi fanyika.
Ati nini kufanyika?
Haijawahi fanyika.
Sema true.
Haijawahi fanyika tangu tukue independent.
Sema true.
Kitu inaitwa CHAN
That is phone.
That phone gani?
haijawahi letwa hapa Kenya.
Class 6 term 1.
Tafadhali naomba tu, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Huyu anafanya message ya maana bwana.
Nasema hivi. Nasema hivi.
Hata Yesu hakusoma.
Nasema hivi. Kuna kitu inaitwa CHAN, Africa Champions League.
Chan.
CHAN ama Africa Cup of Nations.
Africa Cup of Nations.
Nura arudie nimpe dhao.
Africa Cup of Nations.
Africa Cup of Nations.
Yes, CHAN.
Ai!
Hii CHAN haijawahi letwa hapa Kenya.
Ndugu ya
Hii CHAN haijawahi letwa hapa Kenya.
order, order, order.
Imewahi hostiwa Egypt, Ethiopia, Sudan, lakini East Africa haijawahi pata.
Aha. Sasa iko Kenya.
Tumahali tumefika, lazima tupongeze Bwana Ababu Namwamba.
Harambee itabeba.
Lazima tujue ya kwamba mahali tunapiga hatua. Hizo ni vitu ambavyo hatujawahi ona hapa Kenya. Lakini kwa manufaa ya Babu na Mwamba tumeanza kuona ya kwamba kuna mwangaza ambayo inatendeka.
Ababu is a liar. Ababu is a liar.
Wacha kuwa laya kuliko yeye tunaona.
Ababu is
Is a liar.
Kwa sababu gani?
Olayo.
Kwa sababu gani nasema hivi?
Can you repeat again? Can you repeat again?
Tafadhali, tafadhali.
Ababu is
Can you speak Wacha speaker Wacha speaker malize bwana.
Tafadhali. Tafadhali Nuru. Tafadhali.
Masomo yake.
Tafadhali tu.
Masomo yangu.
Tafadhali tu, ninakuheshimu.
Mheshimiwa usikasirike.
Tafadhali, siwezi kasirika, tafadhali. Nasema hivi.
Junet Mohamed usikasirike.
Tafadhali nasema hivi.
You need to sikasirike.
Nasema hivi wabunge wenzetu, nasema hivi. Kuna ile vitu lazima tupongeze.
Yes.
Mambo ya terms of football. Football iko Nyanza na Western na Coast region. Region ngapi?
Tatu.
Tatu. Lakini hizo region zote tangu tukue independent wametukanyagia. Unasikia athletic, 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 athletic.
Kogalo.
Lakini manufaa kwa football haijawahi onekana. Lakini the first time tumeona ya kwamba kuna mwangaza inakuja. Ya kwamba hii CHAN ikiletwa hapa Kenya inamaanisha Bukhungu Stadium itaimarishwa maradufu ikuwe international stadium. Ile Kisumu itakuwa international stadium.
Agwambo.
Ukienda pale ya Homa Bay itakuwa international stadium.
Ai.
Ukienda ya Siaya itakuwa international stadium.
Ai.
Ukienda Migori itakuwa international stadium. Ukienda ile Gusii itakuwa international stadium. Kwa sababu gani? Lazima tukuwe na viwanja ndio tukubaliwe kuhost CHAN. Hiyo ni pongezi kwa Bwana Babu na Mungu, kwa sababu hizo pesa si ya Babu, ni ya UEFA ndio wanaleta, ni ya FIFA. Hizo ni pesa ya FIFA.
Siatuletee pesa Jacaranda basi.
So hiyo pesa ikiletwa Bwana Babu na Mwamba, mimi nakupongeza kwa sababu ni vitu ambavyo hatujawahi ona. Lakini ninakuonya kwa kitu moja, toa huyu Mkamba sauti ndogo ambaye anajiita yeye ni president ya CAF. Nick Mwendwa ni cartel, ni muizi, ni gaidi.
Weka Gidi na Ghost bana.
Alikula pesa ya gari ya UEFA ambayo alitupea.
Ni mwisi. Tunataka Gidi.
Hatujawahi jua iko wapi. Pili, toa huyu msungu. Benson Omala ni top scorer Kenya Premier League. Na kwa nini national team haitwi? Huyo msungu aende pange mama yake.
Ajui kucheza.
Tafadhali Nuru Okanga.
Nura aendagi ball.
Tafadhali.
Aendagi ball.
Kwa sababu gani?
Mtu ni mtu wa walking race.
Kama huyu kijana wetu ndio top scorer kwa Kenya Premier League, lakini wakati huyu msungu anapanga national team, Benson Omala anawachwa. Kwa sababu gani? Kuna hiyo tendaji kazi na mambo ya kuhujumu wachezaji ambayo tutakubali ya kwamba Benson Omala ni namba 9 ya Kenya football, lakini hatujawahi kuona kama anachezea Harambee Stars.
Nuru.
So ninasema hivi ya kwamba lazima Nick Mwendwa na huyu mzungu atuambie kwamba kwa nini Benson Omala mchezaji wa namba 9 top scorer kwa klabu ya Gor Mahia, kwa nini asipewe chance ya kuchezea national team? Na tunasema hivi Bwana Babu na Mwamba, toa huyu mzungu aende kwao, pea Gidi na Ghost kazi ya coach wa national team. Kama Gidi hawezi, chukua Arocho anakuja chairman.
Gidi Arocho ya nini? Hakuna.
Nasema hivi, Gidi ndiyo coach, Arocho sio coach.
Gidi, Gidi. Yeah.
Gidi ni coach, Arocho sio coach my friend. Angalia kitu kama hiyo. Arocho mtangazaji, yeye ni former footballer.
Gidi na Ghost.
Lakini Gidi ako na certificate, cheti kamili ya Kenya football ambayo amequalify kukuwa coach national team. Kama kuna apewe Robert Matano, hao ndio wa Kenya lisi. Usiletee mzungu ambaye anakuja kukula pesa yetu hapa na hakuna kitu anajua. Na hakuna kitu atafanya.
Hata mimi niko na maneno na Sakaja.
Lazima tujue kwamba tuko na sisi kama wana Kenya, tuko na vijana, tuko na wana coach ambao anastahili kukua national team Harambee Stars.
Niko na maneno na Sakaja.
Ya mwisho, bwana huyu jamaa ambaye alikuwa juzi alikuwa anaitwa sijui amekuwa record, sijui amevunja record hapa Kenya. Kipchoge. Mzee, tafadhali kuwa tuna heshima. Kijana kama amekushinda mpongeze tu. Amekushinda. Amevunja rekodi yako bwana, acha kunyamaza. Kwani utakufia rekodi? Amekushinda baba. Kama unataka kuconfirm mada kushinda, muende tena. Muende na yeye. Amekushinda, mpongeze na kwamba kijana amekushinda. Ni aibu kwa Kenya Athletic ya kwamba hawezi kupokea kijana kwa international airport. Kwa sababu gani? Ati wanaonea kijana mwenzetu hivi. My friend, huyo kijana atakuvunja rekodi zaidi na zaidi. Ati mzee ya 36 anazidi kupongeza kijana.
Avunje meno kama meno mfupa.
Huyo kijana amekushinda na amevunja rekodi yako.
Nuru.
So lazima sisi kama wana Kenya tukubali ya kwamba mwingine akikushinda unampongeza kwamba amenishinda.
Nuru.
Lazima tukubalie naye mtu kama amekushinda, amekushinda. Pongeza kijana mwenzako, ni kabila lako, region moja. Kwa nini unanyamazia? Hata nyang'anya mali yenye uko nayo, lakini amevunja. Acha kumbavu ndugu yangu. Acha kumbavu bana. Hiyo ni kumbavu na hujuma. Wacha kujumu mwenzako. Wacha kujumu mwenzako. Lazima tupongezane sisi kama wanarika. Tujue kwamba mtu akifanya safi tunasema. Hii mambo ya Benson Omala lazima tufuatilie.
Hatuwezi kaa kwa kona. Nick Mwendwa anatupanga na wachezaji ambao wametoa sijui Europe ambao baba zao wamewaonga.
Pesa yetu, pesa yetu.
Benson Omalla hata waonga, hata onga Nick Mwendwa, hata onga huyu mzungu ndiye akuwe kwa national team.
Sakaja, pesa yetu.
Lazima akubaliwe kwa sababu yeye ndio top scorer. Na yeye ndio namba 9 hapa Kenya. Mwache kutupanga bwana. Kwani hii football ni ya mama yenu? Nick Mwendwa alichezea klabu gani?
Ai!
Hii football sio ya mama yenu Nick Mwendwa.
Bwana
Hii football ni yetu. Na Ababu na Mwamba, make sure ya kwamba huyu jamaa Nick Mwendwa ametolewa, ameenda.
Ababu na Mwanda
Ababu na Mwamba, toa Nick Mwendwa, tamu yake kama chairman ya football imeisha. Akanyage, aende zake, tuchague mwingine.
mwenda zake
Hatuwezi kubali upumbavu na sijui na nini, sijui nini imetendeka, sijui nani amefanya.
Sakaja, niko na mambo na Sakaja bwana. Sakaja, Sakaja.
Lazima
amejificha.
Sakaja.
tusimame sisi kama wanarika.
Sakaja amejificha.
Tuseme kwamba lazima football tumeona mwangaza. Na hiyo nitapongeza William Samoei Arap Ruto.
Ai!
Hey.
Nataka niwapee historia ya football ndio mjue, mwache kupiga kelele.
Ai!
Mwenye amejenga Nyayo Stadium na Kasarani ni Daniel Toroitich Arap Moi.
Na pesa yetu.
Na hata kwa na pesa yako. Kibaki alikuwa na pesa yenu, mbona kujenga? Uhuru baba yangu alikuwa na pesa yenu, mbona kujenga? Lazima tupongeze.
Angefanya zote.
Hawakukuwa wanapenda mchezo.
Bwana, mimi niko na mambo na
Angefanya zote.
Hawakukuwa wanapenda mchezo.
Sakaja. Niko na mambo na Sakaja.
Lazima tupongeze Bwana Rais ya kwamba
Asemi angefanya zote.
Time, time, time.
amefanya safi na tunampongeza. Asanteni sana.